Hukmu tasmii wa tahmidi, tunaangalia hukumu ya mtu kusema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, tunaangalia hukumu yake ni nini. Ikhtalafa alulamau, wamekhtalifiana maulama fi hukmi qawli, katika hukumu ya kusema samia Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu fil i'tidali min arruku'i, katika kuitadili kutoka kwenye kurukuu. Ala qaulaini, maulama wamekhtalifiana juu ya kauli ngapi? Juu ya kauli mbili. Haya maneno ambayo wakati unatoka kwenye kurukuu, ikiwa tayari umesimama, unasema nini? Rabbana walakal hamdu. Wanasema maulama, hili jambo lina kauli ngapi? Lina kauli mbili. Alqaulu alawwalu, kauli ya kwanza, anna tasmi'a wa tahmida wajibani, ya kwamba unaposema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, haya ni lazima uyatamke, wajibani ni lazima. Wa hadha madhhabu alhanabilati, haya ni madhehebu ya Ahmad bin Hanbal, wakhtarahu Ibn Baz, pia ni kauli kaichagua mwanachuoni Ibn Baz, wal Albani, na mwanachuoni Al-Albani, wa Ibn Uthaymin, pia Ibn Uthaymin amesimama kwenye kauli ya kwamba kusema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, ya kwamba ni lazima. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libn Qudama, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 362. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa bin Baz, kitabu nambari 29, ukurasa 287. Nenda pia kwenye kitabu Sifatu Salati Nabii lil Albani, ukurasa ni wa 230, afwan ni ukurasa wa 23. Wa fi Majmu'i Fatawa wa Rasail al-Uthaymin, kitabu nambari 16, ukurasa ni wa 313. Al-adilla, tuangalie dalili ya wale ambao wanaosema nini ni lazima kuyatamka hayo maneno. Awalan min as-sunna, kwanza tunaangalia katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia hadithi zake. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, idha qala al-imamu, pindi anaposema imamu, samia Allahu liman hamidahu, samia Allahu liman hamidahu, anamsikia Mwenyezi Mungu mwenye kumhimidi yeye. Pindi anaposema imamu maneno hayo, faqulu, semeni nyinyi ambao ni maamuma, rabbana lakal hamdu, rabbana lakal hamdu. Hayo ni mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 796, Muslim kaipokea kwa nambari 409. Wajhu dalalati, tuangalie muongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Anna qawlahu, hakika hili neno la Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqulu, semeni, kuwaambia wale ambao wako nyuma ya nani? Ya imamu. Amrun, hii ni amri kutoka kwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal aslu fil amri, na asli katika jambo la amri, alwujubu, kuna ulazima ndani yake. Ikiwa ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaktadhi alwujub, maana yake lazima hili jambo ulitekeleze, sio jambo la khiari. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libn Qudama, Kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 362. Tukienda hadithi ambayo ni nambari 2, Ar-Rifa'a bin Rafi'i fi hadithi al-musii salatahu, kutoka kwa Rifaa mtoto wa Rafi katika hadithi ya yule ambaye ameikosea swala yake, aliyerudishwa na Mtume akafanya nini? Akaswali kwa mara ya pili. Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, innaha la tatimu salatu ahadikum, hakika haiwezi kukamilika swala ya mmoja wenu hata yusbigha alwudua, mpaka atawadhe sawa sawa, kama amarahu Allahu, kama alivyoamrisha nani? Mwenyezi Mungu. Hadithi ni ndefu, tunakuja mahalu shahid. Thumma yukabbiru, kisha apige takbira, wa yarka'u, na afanye nini? Arukuu, hatta tatma'inna mafasiluhu watastarikha au watastarkhia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma yukabbiru, kisha apige takbira, wa yarka'u, na arukuu, hatta tatma'inna mafasiluhu, mpaka mifupa yake ipate utulivu, watastarkhia, na iwe imetulia. Unaona mtihani hapa? Hapa ndio sisi tunapoteza. Mtu anapokuwa ameinuka, samia Allahu liman hamida, hatulia, anafanya nini? Anakwenda huyo, Allahu akbar. Mimi nimeshuhudia watu wengine hapa, siwataji kwa majina, lakini na wahifadhi. Mtu anatoka samia Allahu liman hamida, Allah, huyo sija anakimbizwa na nini shekhe? Ambapo hadithi inasema lazima mifupa yake, mifupa iwe imefanya nini? Imepata utulivu. Thumma yaqulu, kisha baada ya kuwa mifupa ishapata utulivu, aseme baada ya hapo sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamidahu. Tuelewana vizuri? Mupo ya jamaa? Alo, tuelewana vizuri? Ukiwa katika kurukuu, hakikisha pia mifupa yako imefanya nini? Imepata utulivu. Unapohakikisha mifupa pia imepata utulivu, sema nini? Sami Allahu liman hamida. Baada ya kusema sami Allahu liman hamida, hapo ndio kuna rabbana walakal hamdu. Baada dhalika unakwenda kufanya nini? Unakwenda kusujudu. Tutaangalia hasa wameelekeza kitu gani watu hawa. Rawahu Nasaiyu, hadithi hii imepokewa na An-Nasaiyu kwa nambari 1136. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud kwa nambari 857. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie yeye, allamahu almusia salatahu, alimuelimisha yule ambaye hakuswali vyema swala yake. Wa hadithuhu aslun, na hii hadithi ya mtume ni asli fi maarifati wajibati sala, katika kufundisha na kufahamisha yale ya lazima katika swala. Fakullu ma huwa madhkurun fihi wajibun, kwani kila ambacho kimetajwa ndani ya hadithi hii ni lazima. Alo, mwanielewa vizuri? Lakini tupo kwenye nini? Tupo kwenye nini ya jamaa? Samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Ama tuko wapi ya jamaa? Yaonekana twasinzia. Nenda kwenye kitabu Nailul Awtari lishaukani, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 202. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, Idha qama ila salati, pindi anaposimama kwa ajili ya sala, yukabbiru hina yaqumu, anapiga takbira pindi anaposimama. Thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha anapiga takbira pindi anapokwenda kurukuu. Thumma yaqulu, mahallu shahid, kisha anasema samia Allahu liman hamidahu hina yarfa'u sulbahu. Hapo ni wakati anainua mgongo wake, ndio Mtume anasema samia Allahu liman hamida hina yarfa'u sulbahu min arrukui, wakati anainua mgongo wake kutoka kwenye kurukuu. Thumma yaqulu wa huwa qaim, kisha anasema hali ya kuwa akiwa amesimama, rabbana walakal hamdu. Rawahu al-Bukhari, kaipokea kwa nambari 789, Muslim kwa nambari 392. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna hadha fi'luhu alayhi salatu wassalam, hakika hiki ni kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad qala, na hakika Mtume yeye mwenyewe alisema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sasa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anayasema maneno haya, samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, maana yake hatutakiwi kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 631. Thania, tukienda kwenye dalili ya sehemu nyingine, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, wadhaba ala dhalika, alidumu juu ya jambo hilo. Jambo gani? Samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo jambo alidumu nalo. Falam yadaa qaula, hakuwahi kuacha hii kauli samia Allahu liman hamida, hakuwahi kuiacha kauli hiyo. Bi ayi halin min alahwal, kwa hali yoyote miongoni mwa hali, Mtume hakuwahi kuiacha hiyo kauli. Vipi mimi na wewe tutaweza kuiacha? Tuko kwenye kauli ya kwanza ambayo ni nini? Ni lazima. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti li Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 3, kurasa ni wa 317. Thalithan, tukienda kwenye mwongozo wa tatu, annahu shi'aru lintiqali min arrukui ila alqiyam. Hakika unaposema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, hakika hiyo ni alama na kitambulisho cha kuonyesha ya kwamba unaondoka na unahama kutoka kwenye kurukuu unakwenda kwenye kufanya nini? Kusimama. Hebu jalia usiseme sami Allahu liman hamida. Vipi yule anayekufuata nyuma atajua ya kwamba umetoka kwenye kurukuu unakwenda kwenye kusimama, utoke kwenye kusimama unakwenda kwenye kusujudu? Kwa hiyo hicho ni kitambulisho kinaonyesha ya kwamba unatoka kwenye kufanya nini? Kurukuu, unakwenda kwenye kusimama. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti li Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 3, kurasa 317. Lianna mawadhi'a hadhihi al-adhkar, mwongozo wa nne anasema lianna mawadhi'a hadhihi al-adhkar, kwa sababu ya hizi sehemu za kutaja hizi dhikri, arkanu salati, ni nguzo katika sala. Hizi sehemu ambazo unataja hizi adhkari ni nguzo katika nini? Katika swala. Leo kirukuu ukisema subhana rabbiyal azim, kurukuu ni nini? Rukunun min arkani sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala.
Unaposema samia Allahu liman hamida, kule kusimama kuitadili, mwanzo tumeona ni ruknun min arkani as-sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Fakana fiha dhikrun wajibun kalqiyam, basi ndani yake ile dhikri inakuwa ni lazima kama mfano wa kusimama. Tumeelewana vyema ya jamaa? Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 362. Wacha nimalize na kauli ya pili insha Allah, naona watu wamechoka. Anna qaula samia Allahu liman hamida, alqaulu thani, kauli ya pili, anna qaula samia Allahu liman hamidahu, kwamba hii kauli ya kusema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu sunnatun. Kauli ya pili wanasema nini? Ni sunna. Kauli ya kwanza ni lazima, lakini kauli ya pili ni sunna. Na wale wa kwanza walikuwa na dalili zao na walikuwa na miongozo yao mpaka wakasimama kwenye kauli ya ulazima. Tunaenda sasa hawa waliosimama na kauli ya kwamba ni sunna kusema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Wa hadha madhhabu aljumhur, haya ni madhehebu ya maulama Alhanafiya, Abi Hanifa huyo, walmalikia na Imami Malik, washafiia na upande wa Imami Ash-Shafi'i. Katika hao maulama wetu wa zama zetu, aliyesimama kwenye kauli ya kwanza ni nani? Ni Ahmad bin Hanbal peke yake. Lakini hii kauli ya pili ya kwamba ni sunna, wamesimama ndani yake maulama watatu: Imamu Malik, Imamu Shafi'i na nani mwingine? Subhanallah, Abi Hanifa ya jamaa. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu' lin-Nawawi, kitabu nambari 3, ukurasa 414. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai lil-Kasani, kitabu nambari 1, ukurasa 209. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 1, ukurasa wa 242 mpaka 243. Nenda pia kwenye kitabu Rawdatu Talibina Lin-Nawawi, kitabu nambari 1, ukurasa 252. Al-Adilla, tuangalie dalili zao na wao. Awalan min as-sunna, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha qala, pindi anaposema samia Allahu liman hamidahu, samia Allahu liman hamida, qala, Mtume huwa anasema Allahumma rabbana walakal hamdu, Allahumma rabbana walakal hamdu. Wa kana nabiyu idha rakaa, na alikuwa Mtume pindi anaporukuu, wa idha rafaa ra'sahu, na pindi anapoinua kichwa chake kutoka kwenye kurukuu, yukabbiru, anapiga takbira. Shekhe, mwanielewa? Mwanifahamu? Haya ni maneno ya nani? Si yamenukuliwa ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuwe makini ya jamaa, tusijichanganye. Huyu ni Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema hivi: kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha qala, pindi anaposema samia Allahu liman hamida, kwamba Mwenyezi Mungu anamsikia yule mwenye kumhimidi yeye. Qala, anasema Mtume, Allahumma rabbana walakal hamdu. Tumeelewana vyema? Wa kana nabiyu idha rakaa, na alikuwa Mtume pindi anapo rukuu, wa idha rafaa ra'sahu, na pindi anapoinua kichwa chake, yukabbiru, anapiga takbira kwa kusema Allahu akbar. Wa idha kama mina sajdataini, na pindi anaposimama kutoka kwenye sijida mbili, qala, pia husema Allahu akbar.
Chukueni, wametaja hizo hadithi kwanza, mbele watafafanua. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 795, Muslim kaipokea kwa nambari 392. Hadithi ya pili, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, idha qala al-imamu, pindi anaposema imamu, samia Allahu liman hamidahu, faqulu, nyinyi semeni maamuma, rabbana lakal hamdu, fa innahu man wafaqa qawluhu qawla almalaikati, hakika yule ambaye kauli yake itapatana na kauli ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Alo, sijui kama mwanielewa. Hii kauli yako ukiisema rabbana lakal hamdu, tuelewana vizuri, lau itakumbana kauli hii na malaika, basi dhambi zako umefanya nini? Umesamehewa zilizotangulia. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 796, Muslim kaipokea kwa nambari 409. Sasa ndio tunakuja katika maelezo yao. Wal hadithan, anasema sasa, na hizi hadithi mbili yuhmalani ala alistihbabi, imebebwa hukumu ya kupendekezwa hilo jambo, kwamba sio wajibu, sio lazima. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya maulama ya jamaa. Tuelewana? Wanasema hizi hadithi mbili ambazo tumezitaja zinatoa ishara na muongozo ya kwamba hayo maneno yamewekwa katika hali ya kupendekezwa, yule ambaye atataka ayaseme na yule ambaye hatotaka asiyaseme, kwa sababu sio lazima, ni jambo lililopendekezwa. Ninapokuambia shekhe, bana, nimependekeza leo ufanye kitu fulani na kitu fulani, shekhe, umelazimisha? Si umenipa khiari kwamba nikitaka nifanye, nisipotaka? Sasa ndio maulama wanavyosema hivyo. Tumeelewana? Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Linawawi, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 415. Thalithan, muongozo wa tatu, li'annahu law kana wajiban, lau kama hayo maneno yangekuwa ni lazima, lam yasqut bisahwi, yasingeanguka kwa kusahau, kal arkani, kama mfano wa nguzo. Kuna kitu naomba tukiweke sawa hapa eh? Unaposahau nguzo miongoni mwa nguzo za sala, ni kitu gani kinasimama kukava ile nguzo uliyoisahau? Sujudu sahwi. Vizuri, hiyo ni nguzo. Je, mathalan unaposahau kusema rabbana walakal hamdu, kuna muongozo gani ambao umekuongoza wewe kwa kusahau kwako kusema rabbana walakal hamdu, kabla hujatoa salamu watakiwa usujudu sujudu sahwi? Iko hadithi yaongoza hivyo? Hakuna. Lakini nguzo zipo hadithi. Tumeelewana? Sasa pia wamechukua kama itakuwa mathalan haukulazimika kusujudu sujudu sahwi kwa kusahau kusema rabbana walakal hamdu, hii inamaanisha ya kwamba hayo maneno yamependekezwa, ukitaka useme, usipotaka usiseme. Alo, mmenielewa vizuri? Lakini kwa hiyo ina maana ukiyasahau sio kwamba uwapigishe watu sujudu sahwi ya kwamba umesahau kusema rabbana walakal hamdu. Kwa kuto kuwepo muongozo huo, wamechukua dalili ya kwamba haya maneno ni kupendekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 362. Ningependa tukomee hapa insha Allahu taala. Darsa yetu ya Jumatatu inayofuata tutakuja kuangalia man yakunu minhu tasmi'u wa tahmidu, man yakunu minhu atasmi'u wa tahmidu, Kwamba ni nani inamfaa na kusema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Tutakuja kuangalia insha Allahu taala kwa yule mwenye kusali peke yake biidhnillahi jalla fiula.